Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe wa kuabudiwa,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, utukufu na heshima
Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
vina wewe Yesu, ni wewe utukufu na heshima
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
na wewe Yesu, ni wewe Yesu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
utukufu na heshima vina
Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
wewe Yesu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, utukufu na heshima vina wewe, vina wewe Yesu.
Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe.
Sana. Nipende kuambia kwamba wokovu wetu katika Yesu Kristo una kanuni. Wokovu wetu katika Yesu Kristo una kanuni, na kama unataka upate utimilifu wa wokovu wako hata baada ya kuokolewa na Bwana Yesu, ni vizuri ukafahamu kwamba wokovu wetu umefungwa katika kanuni, na ni muhimu kufuata hizo kanuni na kuwa unazifanyia tathmini kuweza kujua kwamba ninaenda vizuri au siendi vizuri, kwa sababu kama kitu kiko kwenye kanuni, ukiwapo barabarani kuna kanuni, unajua labda kwamba hapa kuna mteremko, gari inabidi iende spidi hizi, hapa kuna mwinuko, nisiweze kuovertake. Manake sasa unapokuwa unaangalia zile kanuni, unaweza ukatathmini wewe mwenyewe kwamba wewe ni dereva mzuri au sio dereva mzuri. Pasipo na kanuni huwezi ukajua kwamba unaenda vizuri au huendi vizuri. Kwa hiyo neema tuliyopewa na Bwana Yesu katika wokovu huu iko na kanuni zake, na ili uweze kutimilika katika wokovu ndani ya Bwana Yesu Kristo, angalia kanuni. Angalia kanuni za wokovu ili kufanya tathmini yako kwamba ninaenda vizuri au siendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome katika Biblia Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasema namna hii: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umemwamini Bwana Yesu na sasa uko na uzima wa milele ndani yako. Swali linakuja, huo uzima wa milele unaufahamu ulivyo ndani yako? Je, na uwezo wa kutaka tathmini kutoka kwa Bwana au ukafanya tathmini kujua uzima wa milele uko kwa kiasi gani ndani ya maisha yako? Kwa sababu huo ndio wokovu ndani yako. Kwa hiyo ndugu yetu mmoja nani Daudi, mnyenyekevu kwa Bwana, yeye alikuwa mtu wa kufanya tathmini juu ya wokovu wake. Alifanya tathmini na alimtaka Mungu amfanyie tathmini. Hakutaka kwamba siku ya mwisho amesafiri umbali mrefu, siku ya mwisho awe mtu wa kukataliwa. Na sifa mojawapo ya kufanya tathmini, manake unaigundua changamoto mapema ili uwe na fursa ya kuirekebisha, ili utakapofika mwisho wa jambo usiwe na mahala pa kulaumiwa, usiwe na mahala pa kujuta kwamba nimefanya vibaya. Ndiyo maana tunafanya tathmini hapa katikati njiani, kuweza kuelewa kwamba nimefanikiwa wapi, wapi kuna changamoto nizirekebishe, nini kifanyike ili niboreshe zaidi. Mwisho wa safari uweze kupata tuzo kwamba umepiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza kwa uzuri, kwa kuwa ulikuwa unajua kabisa jinsi unavyoweza kwenda. Katika Zaburi 139 mstari wa 23 tusome tathmini ambayo ndugu yetu Daudi aliweza kuifanya.
Ndugu yetu Daudi aliweza kutaka kwa Bwana kufanyiwa tathmini ifuatayo. Katika Zaburi 139 mstari wa 23 na 24 inasema hivi: E Bwana, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Inasema hiyo Biblia kwamba unichunguze. Daudi anasema unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu. Ukisoma katika aina zingine za Biblia pale ambapo inasema unichunguze, manake nifanyie utafiti ndani yangu. Fanya utafiti ndani yangu ili uone moyo wangu umekaaje. Lakini naposema kwamba unijaribu, inaleta maana hii pia, unipe mitihani, nipe mitihani itakayokuwezesha wewe Mungu kuona mimi nimesimama wapi. Hayo aliyasema mtumishi wa Mungu Daudi mwenye hekima mbele za Mungu wake. Alikuwa anaendelea na wokovu, alikuwa anaendelea kuwa mcha Mungu, lakini akajua ucha Mungu wangu na ni kima kinachoweza kuthibitisha ucha Mungu wangu ni Mungu mwenyewe. Akarudi kwa Mungu, karudi gereji, akarudi katika kutaka tathmini kutoka kwa Bwana ili Mungu amthibitishe katika safari yake ya kwenda mbinguni. Nataka kuambia nini kanisa la Kristo leo? Unatamani kufika ufalme wa mbingu, unatamani umpendeze Mungu maisha yako yote, uwe mtu wa kufanya tathmini juu ya wokovu wako. Uwe mtu wa kufanya tathmini juu ya wokovu wako, kwa sababu safari ya wokovu ina milima na mabonde, ina mambo magumu njiani, ina furaha na dhiki njiani. Kama utaruhusu vyote hivi viwe juu ya maisha yako bila kuvifanyia tathmini, mwisho wa safari unaweza ukaambiwa katika magumu yale, mwanangu, kufanya vizuri, na ijara yako na malipo yako akawa si mazuri sana. Lakini unapokuwa mtu wa kujifanyia tathmini wewe na Mungu wako, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ndio maana mahala pengine anatoa mwaliko kwa watoto wake. Unaposoma katika Isaya 1 mstari wa 18, Yesu au Mungu anatoa mwaliko kwa watu wake, anasema njoni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nini Mungu anatutaka turudi kwake, tuzungumze naye, atukague. Wanangu, mmepita katika vita, mmepita katika magumu, kuna mahala ambapo mmechafuka, kuna mahala ambapo hamjafanya vizuri. Fanyeni hivi, na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ambayo ndiyo damu iliyofuta hati za mashitaka na hati za hukumu kutoka kwa Ibilisi, itatusafisha na kutufanya upya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachokwambia, ninachokusisitiza katika asubuhi ya leo ni maisha ya kufanya tathmini juu ya wokovu wako uliopewa na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuendelee kusoma katika Yohana 17 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Katika Yohana 17 mstari wa 3 inasema hivi: na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Biblia tuliposoma katika Yohana hiyo ya kwanza, hiyo tulipoanza Yohana 3 mstari wa 16, ilisema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia ikaleta fasiri maana ya uzima wa milele ni nini, na hiyo ndio itakayokusaidia kufanya tathmini. Unapokifahamu kitu unaweza ukakifanyia tathmini vizuri. Maana ya uzima wa milele, Yesu akasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kuna mambo matatu katika uzima wa milele ndani yako. Kuna kumjua Mungu katika upekee wake, kuna kumjua Mungu katika ukweli wake, lakini kuna kujua utume wa Bwana Yesu katika maisha yetu. Sasa tukasome hapa na namna utakavyoweza kufanya tathmini wewe mwenyewe ujue uzima wa milele uko kwa kiasi gani ndani yako. Biblia inasema wakujue wewe. Ukiunganisha na mstari mmoja kwenye Ayubu 22:21, Biblia inasema hivi: na mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Hiyo hatutaisoma, ila inasema kwa namna hiyo, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Katika kumjua Mungu kuna ongezeko la amani. Katika kumjua Mungu kuna kuongezeka kwa mema, kuna kuongezeka kwa baraka juu ya maisha yako. Na Biblia inasema kwamba uzima wa milele ndani yetu ndio huu, Ni kumjua Mungu katika upekee wake, kumjua Mungu katika ukweli wake, kumjua Kristo katika utume wake. Na kadri tunavyomjua Mungu katika upekee wake na ukweli wake, kadri tunavyomjua Kristo na utume wake, ndivyo tunavyoongezeka katika mema, ndipo tunavyoongezeka katika baraka za Mungu. Kadri tunavyopungua katika haya, na uzima wa milele unapungua ndani yetu. Sasa twende tufanye tathmini hii, ili na wewe iweze kukusaidia unapokuwa unafanya tathmini ndani yako, uweze kujua uzima wa milele ndani yangu uko kwa kiwango gani. Neno la kwanza inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa pekee. Nataka nikwambie unamjuaje Mungu katika upekee wake. Na kadri unavyomjua Mungu katika upekee, nimekwambia ndivyo uzima wako, tulivyosoma katika Ayubu, ndivyo uzima wako unavyoongezeka ndani yako, ndivyo mema yako yanavyoongezeka ndani yako. Mungu katika upekee wake, nataka nikwambie kwamba Mungu ndiye Mungu mwenye nguvu zote.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Nalirudia neno hili ili kukukaza na kukuimarisha wewe Mkristo uweze kumjua Mungu wako aliyekuumba, Mungu wako aliyekupa neema kubwa ya wewe kuzaliwa katika Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini na yule ambaye hujamwamini Bwana Yesu, ikupe fursa ya kujua kwamba yuko Mungu mwenye nguvu zote, na njia pekee ya kuwa katika mahusiano na ushirika na Mungu ni Bwana Yesu aliyekufa msalabani na damu yake imekuwa damu ya wokovu na utakaso katika maisha ya wanadamu. Mungu ni mwenye nguvu zote, lakini Mungu yupo kila mahali.
Amen.
Mungu yuko kila mahali. Haijalishi kwamba uko katika hali gani, haijalishi uko mahali gani, haijalishi uko ofisini, lakini naomba nikwambie ndugu yangu kwamba Mungu yuko kila mahali na Mungu ndiyo mwenye nguvu zote, lakini Mungu anajua yote. Ndiyo upekee wa Mungu. Niliwaambia mahala fulani nilikuwa nawafundisha watu fulani kwamba hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza ikatoa nafasi ya uungu isipokuwa kimekuwa katika sifa hizi. Kimekuwa na sifa ya kuwa na nguvu zote, nguvu zote. Yaani hakuna nguvu iliyo zaidi ya Mungu. Lakini kipo kila mahali. Kipo Marekani, kipo Tanzania, kipo ofisini, kiko nyumbani. Lakini kiumbe kinachojua yote unayoyawaza ya sirini au uliyoyanena ni Mungu pekee mwenye kubeba sifa za namna hiyo. Kwa hiyo ukimjua Mungu hivyo, utaogopa kutenda dhambi. Ukimjua Mungu kwamba yuko kila mahala, anayajua yote na yeye ni mwenye nguvu zote, utaogopa kumtenda Mungu dhambi. Lakini pia utamheshimu Mungu katika muda wako wote. Ndio maana nakwambia kwamba kufanya tathmini ya wokovu wako, na wokovu wako ni uzima ndani yako, na uzima ndio huu tumesomewa, ni kumjua Mungu katika upekee wake, kumjua Mungu katika ukweli wake, na kumjua Kristo na utume wake. Sasa nakwambia ili uweze kufanya tathmini ndani yako, je, upekee wa Mungu ndani yako upo kwa kima gani? Unamjua kwamba Mungu ndio mwenye nguvu zote? Unamjua Mungu kwamba yuko kila mahala? Na kama unamjua Mungu yuko kila mahala, maana yake utaogopa kutenda dhambi, utamheshimu Mungu kila mahali. Je, ni mahala gani ambapo Mungu unampa heshima zaidi na mahala pengine humpi heshima? Kuna wakati mwingine watu tumemheshimu Mungu tunapokuwa katika nyumba za ibada, lakini tunapokuwa maofisini hatuna sura ya kimungu tena. Hatuna sura ya kwamba Mungu ni wa pekee katika maisha yetu. Tunapokuwa katika mapito yetu, tunapokuwa katika biashara na kazi zetu, Mungu anaendelea kuwa wa pekee katika maisha yetu, la au Mungu anapungua ndani yetu. Na kumbuka, Mungu anapopungua, unapunguza uzima wa milele ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu ni muumba wako. Mungu ni muumba wake. Yeye ni wa kutegemewa. Mtegemee Mungu mahala popote. Usiwe na Mungu wa kanisani, usiwe na Mungu wa kwenye nyumba za ibada, ukawa na Mungu wa kazini. Yeye Mungu ni mwenye nguvu zote, ajuaye yote, aliyepo kila mahala. Yeye ni Mungu wa pekee anayestahili kutegemewa. Mtegemee Mungu mahala popote, na utaona chemichemi za uzima zinaongezeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikupa mfano mmoja siku moja, ndugu zetu akina Paulo na Sila wako gerezani, lakini bado akamjua Mungu wao kwamba ni wa pekee. Mungu wao yuko kila mahala, mwenye nguvu zote. Wakamtumainia yeye, wakaanza kumsifu. Tukaona kazi kubwa ya Mungu iliyofanyika katika gereza hilo. Tetemeko la ardhi likaja likapiga lile gereza, malango yakafunguka, lakini tukaona kwamba kina Paulo wanaachiliwa huru mbali na kufungwa minyororo na pingu, lakini tunaona watu wanaokoka na kukabidhi maisha yao kwa Yesu. Ni kwa sababu akina Paulo na Sila waliujua upekee wa Mungu hata wakiwa gerezani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini sifa nyingine ya Mungu ili iongeze uzima ndani yako ni Mungu wa kweli. Inasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli. Nikupeleka katika kipengele kingine, ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu, nimekuelezea kwanza upekee wa Mungu jinsi alivyo na nguvu zote, yeye wa kuheshimiwa na kutegemewa. Lakini katika ukweli wa Mungu, nataka nikwambie Mungu ni Bwana. Na neno Bwana ukilifuatilia katika Biblia zingine linaletwa neno Yehova. Yehova manake kwamba yuko vile alivyo kama atakavyo yeye. Mungu habadilishi na mazingira. Ndivyo maana ukisoma hivyo imani ya Yehova inakwambia Mungu yuko vile alivyo kama atakavyo yeye. Hakuna kinachoweza kumbadilisha Mungu. Lakini tukisoma katika Zaburi 18:30, Biblia inasemaje? Zaburi, tunataka tujue ukweli wa Mungu. 18:30 Biblia inasema hivi. 18 mstari wa 30 inasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yetu. Ngoja nirudie tena. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imekamilishwa, yeye ndiye ngao yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikwambie ukweli wa Mungu ambao hauwezi kubadilika. Unaamini au hauamini, lakini ukweli huu hauwezi kubadilika. Ahadi za Mungu zimethibitishwa. Ahadi za Mungu zimethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ahadi za Mungu zimethibitishwa. Imehakikishwa, ahadi ya Mungu imehakikishwa. Kama Mungu ameahidi kwamba yeye atakuokoa, na ameahidi na amesema kwamba yeye ndio mwokozi wa maisha yako, yeye anabaki kuwa mwokozi wa maisha yako. Akisema yeye ndio mwenye nguvu zote hata katika maisha yako, katika maisha yako ya wokovu, mahala popote unapopita, yeye ni mwenye nguvu zote. Amini kwamba ahadi ya Mungu yeye imethibitishwa. Lakini ukweli wa Mungu mwingine usioweza kupingika tunauona katika Tito sura ya kwanza mstari wa pili. Katika Tito sura ya kwanza mstari wa pili inasema hivi. Tito sura ya kwanza mstari wa pili inasema hivi: katika tumaini la uzima wa milele ambao Bwana asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukweli wa Mungu ambao nakukaza ndugu mwamini wa Kristo, Mungu hawezi kusema uongo. Mungu katika mambo yote Mungu anaweza. Yote anaweza. Nimekuambia Mungu mwenye nguvu zote, Mungu anaweza kila kitu, yupo kila mahala, anajua yote, lakini mahala ambapo Mungu ni mdhaifu na hawezi kabisa, Mungu hawezi kusema uongo. Kama Mungu ameahidi, hawezi akafika sehemu akasema hapana, nimebadilisha ahadi zangu. Mwanadamu anaweza akaahidi jambo lakini akakwama akabadilisha usemi, lakini nataka kuambia hivi, ahadi yoyote ya Mungu, kila alichokisema Mungu ni amini na kweli, hakiwezi ikabadilika, kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Mungu amekuokoa kwa kusudi lake. Mungu amekuokoa kwa kusudi lake. Amini hivyo. Hujamwamini Bwana Yesu, elewa kwamba Yesu Kristo au neno la Mungu linaposema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, amini kwamba ndiyo ukweli wa Mungu, na katika ukweli wa Mungu anausimamia ndiyo utakao kupa uzima na maisha katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakufundisha katika asubuhi ya leo namna ya kufanya tathmini ya maisha yako ya wokovu ili ujipime. Kuna vitu, kuna kanuni unazoweza kuziangalia. Je, katika maisha yangu Mungu ameendelea kuwa wa pekee au kuna miungu nayo ambayo nimeipa sehemu katika maisha yangu? Miungu unaweza ukaipa nafasi kwa heshima, unaweza ukaipa nafasi kwa ibada, unaweza ukaipa nafasi kwa kuipa maisha yako mengi, maanake muda wako mwingi ukawa katika hiyo miungu na Mungu asipate nafasi. Wako watu ambao hawana nafasi ya kumwomba Mungu. Wako watu ambao wamesahau Biblia wala hawaisomi. Unapoona kitu kingine kimechukua nafasi, usiweze kusoma neno la Mungu, usiweze kuomba Mungu, usiweze kuwapo katika ibada, elewa kwamba nafasi ya upekee wa Mungu imechukuliwa na miungu. Na ni jukumu lako sasa unaposikia maneno haya yakusaidie kumrejea Mungu wako ili uzima wa milele upate kuongezeka kwako.
Lakini uzima wa milele mwingine ambao tunaweza kuufanyia tathmini, Biblia inasema kwamba na Yesu Kristo uliyemtuma, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo tusome katika utume wa Bwana Yesu. Hicho nacho ni kitu ambacho ni uzima wa milele ndani yako. Tusome katika Mathayo 18 mstari wa 11. Biblia inasemaje? Katika Mathayo 18 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Ngoja nikwambie, utume wa Bwana Yesu ambao unapaswa kuelewa kama uzima wa milele ndani yako ni kwamba Yesu Kristo alikuja kukiokoa kilichopotea. Na kitu cha kuelewa kwamba tukiongeza mstari huo mwingine katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, niweze kuunganisha pale nikupe neno la Mungu linasemaje. Waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nianze kukwambia habari ya utume wa Bwana Yesu ambao ni uzima ndani ya mwamini. Utume wa Bwana Yesu ni alikuja kukiokoa kilichopotea. Alikuja kukiokoa kilichopotea. Lakini Biblia inasema hivi, ile kazi aliyoifanya Bwana Yesu hapa duniani ameiacha kwetu. Kama vile yeye alivyotoa maisha yake kwa ajili yetu, sisi nasi imetupasa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya hao ndugu. Nikwambie kitu kimoja, hakuna mtu aliyeokolewa na Bwana Yesu asiunganishwe na kusudi la Mungu la kumzalia matunda au kujenga ufalme wa Mungu au kuwafanya watu wengine wamwamini Yesu na kuokolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka kuambia hivi ndugu Mkristo, ndugu mwamini wa Kristo, kama wewe umemwamini Bwana Yesu na unasema nimemwamini Bwana Yesu, tathmini unayoweza kuifanya ndani yako ukaelewa kima cha uzima wa Mungu ndani yako ni hii. Fanya tathmini katika upekee wa Mungu juu ya maisha yako. Fanya tathmini katika ukweli wa Mungu juu ya maisha yako. Kama unamtilia mashaka Mungu wako mahala fulani, haujaamini ukweli wake kwamba ahadi zake zimehakikishwa, haujaamini kwamba Mungu hawezi kusema uongo, hata kuna changamoto zako Mungu yuko pamoja nao, lakini bado hujasimama katika utume wa Bwana Yesu kuwa sababu ya kumzalia matunda, kuwa sababu ya wengine kuokolewa, kuwa sababu ya ufalme wa Mungu kujengwa mahali. Kumbuka kwamba uzima wa milele umeondoka ndani yako. Wako watu ambao wamesimama kwa ajili ya kurudisha agenda ya Mungu nyuma. Wewe unakuwa sababu na lango la watu wengine kumwacha Kristo. Umekuwa sababu. Wako watu wazima, tuko makazini, Mungu ametubariki, ametupa mishahara mizuri, ametupa magari mazuri. Hela yako Mungu na baraka alizokubariki nazo zinageuka kufuatilia vibinti vidogo kuviharibia maisha, vinageuka kufuatilia vijana kuwaharibia maisha yao. Wako watu wazima ambao tumewatumia watoto wadogo ambao hawana fedha kwa ajili ya kusafirisha madawa ya kulevya, kwa ajili ya biashara mbaya za ngono, biashara za uharibifu. Tumetumia zile baraka, mali alizotupa Mungu ambazo zingetumika kujenga ufalme wa Mungu, leo zimekuwa lango la kujenga ufalme wa giza. Hiyo ni kupungukiwa na kuondokewa na uzima ndani yetu. Nataka nikwambie katika asubuhi ya leo, ufanye tathmini juu ya maisha yako. Kama Mungu wetu hajawa wa pekee katika maisha yako, umekuwa na miungu mingine katika maisha yako, miungu ya biashara, miungu ya ofisini. Umebeba hilizi zimekaa katika ofisi yako kwa ajili yetu ya kupanda vyeo, kwa ajili ya ulinzi wako kazini. Elewa kwamba hauna uzima wa milele ndani yako. Hata kama unaingia katika malango ya kanisa, unaingia katika nyumba za ibada ukisema ashukuriwe Mungu ambaye yeye ndiye ananisaidia, lakini kama una Mungu mbadala katika maisha yako, elewa ndugu msikilizaji kwamba hauna uzima wa milele ndani yako, na neno hili likusaidie kukurejesha kwenye uzima wa milele. Lakini wewe muamini wa Mungu, kama kuna mahali umefika umekata tamaa, kama kuna mahali umemtilia Mungu mashaka katika upekee wake, katika ukweli wake hujamwamini, katika ahadi zake Hujaziamini. Umeona kama Mungu ni mwongo katika changamoto ulio nayo, katika mapito ulio nayo, haujamtegemea Mungu. Umemwona kama Mungu uko mgonjwa hospitalini, uko gerezani, uko katika mapito magumu, lakini Mungu unamwondolea ahadi yake, unamwondolea ukweli wake kwamba ahadi zake zimehakikishwa na yeye hawezi akasema uongo. Elewa kwamba umepungukiwa na uzima wa milele. Rejea leo, anza upya na Mungu wako, mtegemee Mungu wako, mpe nafasi katika maisha yako. Lakini naomba nikwambie mtu wa Mungu, leo geuka wewe na mali zako ili umtukuze Mungu. Tumia mali zako kuwa lango la watu wengi kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu ndio utume ambao tumeitiwa, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Utume wa Bwana Yesu alikuja kukitafuta kilichopotea, lakini kazi hiyo akaiacha, dhamana hiyo akaiacha kwa mwamini wa Kristo, kwamba kama yeye alivyotoa uhai wake kwa ajili yetu, sisi nasi inatupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu. Napomaliza katika asubuhi ya leo, nataka nikwambie hivi msikilizaji wangu, haujaitwa na Kristo kwa ajili ya kupasha moto viti kanisani. Na hiyo nataka nikwambie hata mtu wa kanisa, haujaitiwa wewe kupasha moto viti vya kanisani. Umeitiwa kusudi la kujenga ufalme wa Mungu. Umeitwa kuwa sababu ya wengine kuokoka. Tumia mali zako kwa sadaka zako, tumia kinywa chako, mwombe Mungu aweze kujenga ufalme mahala pako. Lakini tumia hata sauti yako kuwahubiri injili watu wengine. Namna zozote tumia, ili mradi umefanyika kuwa lango la watu wengine kumjua Kristo. Wewe unaonaje jinsi ambavyo Mungu alivyokusaidia? Kumbuka ulivyokuwa katika maisha yako, ulikuwa mlevi, ulikuwa mtu wa ustahili, ulikuwa muuaji kama alivyokuwa kina Paulo, ulikuwa mralusho, ulikuwa mtu fisadi, ulikuwa mtu mbaya, lakini neema ya Kristo asiyeweza kuhesabu dhambi zetu ikakusogelea, ikakufikia, ukamwamini Bwana Yesu na ukawa kiumbe kipya. Leo ya kale yameisha, unaogelea na kufurahi katika wokovu wa Bwana Yesu. Kwa nini habari hizo njema isiwe sababu kwako ya kuwaita watu wengine waje mahala pazuri? Najua kitu kimoja, kuna watu tunapoajiriwa mahala pazuri, unapata mshahara mzuri, tunatamani familia zetu wote wangeweza kuajiriwa mahali hapa. Ni kwa sababu gani? Uko mahala pazuri. Ilitokea jambo moja, mtu mmoja ambaye alikuwa anasema namwamini Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, lakini bado akawa ni lango la kuzuia ufalme wa Mungu mahala, akawa ni lango la kujenga ufalme wa giza. Akawa anatembea na dada mmoja hivi, ametembea na yule dada alikuwa malaya anajiuza, yeye akawa anatembea naye. Lakini ashukuriwe Mungu aliye wa rehema na neema. Siku moja nuru ya Kristo ikamwangazia yule dada ambaye ni changudoa alikuwa anajiuza, akamwamini Yesu. Lakini kitu cha ajabu, alipomwamini Yesu akaja kuungana na mahali alipokuwa anaabudu yule ndugu. Alipokuwa anaabudu yule dada, siku moja akamwambia kwamba wewe ndugu yangu umekuwa mjinga sana. Kama wewe nuru ya Kristo imekuangazia na umeingia mahala pazuri hivi, badala ya kuniambia mimi nami nije kwenye nuru na mahala pazuri kiasi hiki, wewe ndio umekuwa kizuizi cha maisha yangu nisimuone Kristo. Wewe ni mjinga sana. Yule ndugu akaanza kumpiga vita, natumia pia na viongozi wa mahali pale kwamba huyu hafai, ni changudoa aondoke. Lakini yule changudoa anasema nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwamini Bwana, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yakaanza kubadilika maisha yule dada. Leo ni mtumishi mkubwa, amekuwa sababu ya watu wengine kwenda kwa Kristo. Nataka nikwambie, nenda kachunguze hata mali zako, nenda kachunguze hata nafasi ya kazi ofisini kwako, nenda kachunguze baraka Bwana alizokupa nazo, nenda kachunguze uzima ulio nao, nenda kachunguze kile ulicho nacho. Je, kimekuwa sababu ya watu wengine kuja kwa Kristo, au kimekuwa sababu ya watu kuzuia kuja katika ufalme wa Mungu? Kimekuwa sababu ya Mungu kutukuzwa, au kimekuwa sababu ya ufalme wa giza kujengwa? Nenda kafanye tathmini, nenda kafanye tathmini. Kuna watu wengine wanaomba heri ungekuwa maskini kuliko ungekuwa tajiri, kwa sababu utajiri wako ndio umekuwa sababu na lango kubwa la kukupoteza wewe na kupoteza watu wengi sana. Fanya tathmini. Nimalize kwa kusema fanya tathmini ya maisha yako ya wokovu mapema. Yesu anarudi, na Yesu anarudi na maswali mawili tu. Uliniamini mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Jibu litakuwa ndio au la. Kama utasema hapana, Ni hukumu yako ni katika ziwa la moto na kiberiti. Lakini kama utasema ndiyo, nilikuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, liko swali la pili. Ulifanya nini na wokovu niliyokupa? Ulinizalia nini? Matunda yako yako wapi ya wokovu ambao mimi nilikupa, ambao mimi niliugharamia kwa gharama kubwa pale msalabani? Kama utakosa matunda, tunaambiwa kwamba hautakuwa na ijara njema katika ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie ndugu yangu katika asubuhi ya leo, nianze kwa yule ambaye hujamwamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mwamini leo. Mwamini leo upate uzima wa milele. Uliyemwamini Yesu na unasema nimemwamini Yesu, naomba tengeneza maisha yako. Naomba usisimame na kufarijiwa kwamba mimi katika taratibu zote za dini yangu au dhehebu langu nazifuata vizuri. Hata Yesu alikutana na mtu wa namna hiyo. Kijana mmoja alikuwa na dini yake nzuri, alikuwa na dhehebu lake nzuri, lakini Bwana Yesu akamwambia, je, wazijua amri? Yule kijana akazisoma kwa wepesi sana, nazijua, usimoja, usizini, usiibe, usifanye nini. Akamwambia, bado umepungukiwa na jambo moja, kauze vyote ulivyo navyo, wape maskini, kisha njoo unifate. Nataka nikwambie katika asubuhi ya leo, haijalishi jinsi unavyoweza kuielewa miongozo ya dini na dhehebu lako, lakini neno moja inaweza ikawa limepunguka katika maisha yako. Mwamini Yesu na umshike katika maisha yako, na uamini taratibu zote hizi tatu za uzima. Amini na kuushika upekee wa Mungu na ukweli wa Mungu. Amini na kuutumikia utume wa Kristo, nao utakuwa umeongezeka katika uzima wa milele, na uzima wa milele utakuwa tele katika maisha yako.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, utukufu na heshima
Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
vina wewe Yesu, ni wewe utukufu na heshima
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
na wewe Yesu, ni wewe Yesu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu na heshima vina
Utukufu na heshima vina wewe Yesu.
wewe Yesu.
Ni wewe Yesu
Oh,